Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta mapinduzi makubwa ya maendeleo katika sekta mbalimbali mkoani Katavi mwaka 2023. Makofi na vigelegele.
Makofi mengi tafadhali.
Zaidi ya bilioni 806.8, hii ikiwa inajumuisha sekta mbalimbali. Kuna sekta za barabara, sekta za maji, umeme, elimu, afya, uwezeshaji wa wananchi, pamoja na sekta zote ambazo zinasimamiwa chini ya serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Fedha hizo zimekwenda kuleta matokeo chanya, zimekwenda kuibadilisha sana Katavi yetu. Katavi nzuri hii tunayoiona sasa, inayokuwa kwa haraka kiuchumi, inayobadilika kimandhari kwa maana ya kupendeza zaidi, ni matunda ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba kweli Wanakatavi tumepokea kile anachotupangia na tumeshukuru kwa jinsi ambavyo anaendelea kutumiminia fedha. Naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kutumiminia fedha na sisi tutazisimamia kikamilifu ziweze kuleta manufaa. Naomba nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba maonyesho haya au shughuli hizi za Mwanakatavi ni endelevu na zitaendelea kila wakati kadri tutakavyoona inafaa. Kwa sasa tulikuwa tumepanga mara moja kwa mwaka na tulianza mwaka 2022 na mwaka huu 2023 ni mara ya pili. Lakini tunashukuru sana kwa sababu tumeona mafanikio makubwa sana katika mwaka huu wa pili wa maonyesho ya Mwanakatavi. Lakini tayari wapo wananchi walionufaika hapa kwa kukopeshwa matrekta makubwa na matrekta madogo, lakini wapo waliogawiwa mbolea, wapo waliopewa majembe ya kukokota kwa ng'ombe kwa ajili ya kwenda kuimarisha sekta za uzalishaji. Na kwa maana hiyo maonyesho haya ya wiki ya Mwanakatavi ni yenye manufaa makubwa sana. Ni maonyesho ambayo yanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kukuza utalii, lakini pia katika kukuza uzalishaji ndani ya mkoa wa Katavi pamoja na uwekezaji. Na kwa kweli wananchi hawa kupitia maonyesho haya ya wiki nzima, kwa maana siku 7 za Mwanakatavi, wananchi zaidi ya 20,000 wameweza kufika katika viwanja hivi na kuweza kupata elimu ya kilimo, kuweza kujisajili katika mbolea, kuweza kujifunza kuhusu pembejeo sahihi na imara, lakini pia kuweza kujifunza kuhusu teknolojia mbalimbali, zana za kilimo, zana za umwagiliaji pamoja na zana nyingine. Wameweza kukopeshwa matrekta humu humu ndani pamoja na pawatila na vifaa vingine vya kuongeza tija kwenye kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana hiyo mkoa wetu hauna njaa. Niwashukuru wadau wote, wadhamini wote, pamoja na kila mmoja aliyejihusisha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ikiwa ni wananchi wote waliokubali kuja hapa kuja kujifunza. Wananchi kwa maana ya